Huyu nani?
Mume wangu. Simjui huyu.
Niambie huyu nani? Esha, sema huyu nani?
Mume wangu. Mimi huyu simjui mume wangu.
Usinitanie. Nahangaika usiku silali kwa ajili yako, afu unaletea utoto. Sema huyu nani?
Mume wangu mimi simjui.
Sema huyu nani? Wanawake mpee nini nyinyi?
Hebu subiri. Haya, vipi tena? Unatoka bila hata kuaga.
Nimeitwa mara moja ukweni hapo. Tunawahi.
Siku mbili hizi hujapata ujumbe wangu?
Ujumbe wako nimeupata. Na nilimweleza shemeji kwamba baada ya siku 3 nitampa pesa yake yote.
Siku tatu.
Ndio.
Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa kuwa wewe ni nani humu ndani? Au labda kuna hata mia yako ambayo umechangia, labda umenunua japo hata msumari. Ha? Yaani kila siku ni wewe tu unakuwa mkorofi. Wewe na si mwingine, ni wewe tu. Wenzio hao wote wanalipa hela ndani ya muda. Ila ikifika wewe tu muda wako unakuwa ni msumbufu, uelewi, jeuri, yani
Labda nisikilize. Leo Jumatatu. Tuna shida kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi nakupa pesa yako kama sio Ijumaa, Alhamisi au Jumatano. Yote.
Sasa nakwambia kitu kingine kwamba tusije tukafikia pabaya. Tusije tukafikia pabaya. Siku nyingine utakuta nimetia kufuli pale, kufuli ya kwangu mimi kwa kweli nimetoa, sifungui mpaka unipe hela yangu. Maana wewe umekuwa mjeuri, mbishi, uelewe kikubwa kitu hiki naomba huyu mke wangu tu mpaka ongee naye, ongea naye mimi ndio inabidi uongee na mimi. Nyumba ya kwangu.
Jinsi ya kuwepo.
Mbona nivurugi, mbona ukuje kunigongea?
Naomba unisamehe baba, bahati mbaya baba.
Si nikusamehe ya kweli? Endelea baba, endelea, endelea.
Leo asubuhi nilimgusa kidogo kwa sababu sijampiga. Ningempiga ningemjeruhi. Gusa. Akaona akimbilia. Mama akanipigia simu kwamba
Shikie.
Kwa hiyo mzee, mimi ninachosema kwa sababu ameamua kurudi nyumbani na nyinyi mmempokea, naomba abaki hapa nyumbani muishi naye.
Bahati mbaya nikusamehe. Unanitia aibu kwa majirani. Unanifedhesha mimi.
Huyu mtoto anapokea anakanda lakini
Angalia jingine hili hapa hili. Yaani mimi sina watoto, natamani kwamba ningemchukua huyu nikabadilisha hata na magunia ya mahindi. Yaani mimi sina mtoto kabisa. Tatizo lako wewe mke wangu, huyu unamchekea.
Alafu kweli mwanangu wewe, kwa sababu sijakuzaa au eh?
Yaani mimi muda mwingine
Mzee.
Nisamehe mume wangu.
Usifikirie.
Nisamehe mume wangu. Usifanye hayo na wewe mwanangu. Utulie na mume wako.
Naomba kaa chini.
Kwani unafanya hayo? Kwani huyu akulidhishi huyu? Eh? Akulidhishi?
Kama ana akili ametambua kosa lake, naomba yaishi. Sababu bado nampenda, naomba nimchukue mke wangu.
Baba, nashukuru sana kwa uamuzi ambao umeufanya. Huo ndio wanaume. Nashukuru sana.
Asante baba. Uendelee na moyo huo.
Mpigie magoti mume wako.
Nisamehe mume wangu.
Na sikiliza baba, nisikilize kidogo. Na ukiondoka hapa nisikuone kurudi bila kuja na taarifa ya mume wako au barua ya mume wako. Sawa?
Sawa baba.
The fuck there's a beyond damage, kaa chini. Mambo mengine yote haya mke wangu haya hivi unakuwa unayaleta.
Basi mume wangu na wewe tulia, wale watoto wanapokosea unawakanya taratibu. Wewe tena unakuja juu kama tu kifua mume wangu.
Mama, subiri basi mke wangu, asingefanya hivyo.
Taratibu.
Asingemchukua mtoto wetu.
Hey!
Wewe
Haya, kumbe unajua mume wangu eh?
najua baby.
Mwa. Mwa. Hey.
Na akili.